Hatuwezi tukazalisha mazao yetu mazuri kama sisi hatutakuwa na masuala ya usalama. Swala la usalama ni jambo ambalo ni la kila mmoja wetu. Usalama wetu uanzie kwenye mazao yetu. Sisi ni wachache sana kuzungumza afisa tarafa, niko peke yangu, lakini kuzungumza wananchi tupo wengi, si ndio hivyo jamani? Kila mmoja wenu aliyepo hapa awe mlinzi wa mwenzake katika utoroshaji wa mazao yetu ambayo tunazalisha kwenye eneo letu hili. Piga simu, toa taarifa, na bahati nzuri tunawashughulikia kisawasawa. Toeni taarifa kwetu, toeni taarifa sehemu zinazohusika, kwenye vituo vitongoji. Atatorosha leo hapa kupeleka Nguruka, baada ya kufika Nguruka atatorosha kwenda Burundi, si ndio jamani? Utoroshaji hauishii wilaya kwa wilaya au kata kwa kata. Utoroshaji unaanzia kwenye wewe, unaweza kuanza kujitorosha hivi, mwisho wa siku utaanza kutorosha hadi watoto wako kwenye familia. Kwa hiyo tabia ife kabisa.
Najua tuko mpakani na watu wa Uloa na wapi, wapeni tu salamu. Mwaka jana tumeshughulika nao vizuri na mwaka huu tumejipanga zaidi na wanunuzi wa vishada na watoroshaji wa tumbaku kwenda wilaya zingine, lakini pia watoroshaji wa tumbaku kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Haiwezekani chama kilichokuhudumia ni Nsungwa alafu wewe unaenda kupeleka tumbaku Ntiemo. Haiwezekani. Niuagize uongozi wa bodi, simamieni wakulima mashambani. Kama mnatembelea wakulima mashambani, mtakuwa mna uhakika, mnajua kabisa kwenye shamba la mzee Abdalla au mzee Rajabu tuna uhakika wa kupata belo 50. Simamieni uvunaji wa tumbaku, simamieni ufungaji wa tumbaku, grading na ufungaji wa tumbaku. Siku ya mwisho hakikisheni mabelo yamekuja godauni.